Na mpenzi mtazamaji wa KVZ Online TV, ni siku ya Jumamosi Septemba ya tarehe 6, 2025, tukiwa tupo katika viwanja vya Mao Zedong wilaya ya Mjini Magharibi kwa ajili ya kuweza kushuhudia ufunguzi wa michezo ya majeshi Tanzania 2025, mara hii iliyopata fursa ya kuweza kuchezwa katika visiwa vyetu vya Zanzibar, na mgeni rasmi ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Michezo ya BAMATA mara hii iliyobeba kauli mbiu yake amani yetu ndiyo amana yetu. Na mpenzi mtazamaji wa KVZ Online TV, wacha tuweze kushuhudia burudani mbalimbali kutoka katika vikundi vya majeshi, lakini pia kuweza kushuhudia ufunguzi wa michezo hii ya BAMATA 2025 katika viwanja vya Mao Zedong.
Bora nibaki na dhiki kuliko maudhi Bwana. Yanauma, yanachoma, yanauma, yanachoma. Bwana yangu seme, oh, wajampana nafasi kwenu huria, oh, ya kila fitina.
Tangu mwaka 77 BAMATA ilipoanzishwa, michezo hii imekuwa na nafasi ya kipekee katika kuyajengea uwezo wa majeshi yetu katika nyanja mbalimbali. Imebainika kuwa michezo inaongeza utayari wa mwanajeshi kufanya uamuzi sahihi na kwa haraka zaidi, yani combat readiness. Sifa hiyo ni mojawapo ya nyenzo muhimu za mwanajeshi kuweza kutekeleza majukumu yake vizuri na ipasavyo. Vile vile, michezo inaimarisha umoja na mshikamano miongoni mwa vyombo vya ulinzi na usalama. Mashindano haya yanajenga urafiki, upendo, uelewano miongoni mwa washiriki. Sifa hizi huenda mbali zaidi mpaka kwenye utekelezaji wa kazi wetu. Hivyo kazi ya kuimarisha ulinzi na usalama kuwa rahisi na kwa kuwa tunafahamiana, tunapendana, tunashirikiana na mambo kama hayo.
Mashindano haya yatafanywa katika viwanja tofauti tofauti, ikiwemo viwanja vya Maisara, upande ule kule wa Maubii, lakini hata New Amaan Complex kwa maeneo yale ya indoor wataweza kutumia wenzetu wa michezo mingine ikiwemo basketball, volleyball na michezo mingine ambayo imetajwa. Kwa kweli tuna furaha sana na tunaamini majeshi wetu watafanya vizuri, kwani miundombinu ambayo umetuwekea ni mizuri na viwango vya FIFA na CAF. Mheshimiwa Rais, hongera sana.
Mashindano ya michezo ya majeshi Tanzania ni kielelezo cha mshikamano mkubwa uliopo wa kitaifa na ushirikiano baina ya vyombo vyetu vya ulinzi vya pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatua hii ni muhimu sana katika kuhakikisha nchi yetu na mipaka yake inaendelea kubaki salama na Watanzania wanashirikiana na vyombo vyao vya ulinzi katika kulinda amani na usalama wa nchi yetu. Michezo ni daraja mojawapo muhimu katika kufikia lengo hilo. Hivyo natumia fursa hii kuvipongeza vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kuhakikisha dhamira hiyo inafikiwa kupitia sekta ya michezo. Ndugu wanamichezo na ndugu wananchi, kutokana na jitihada mbalimbali zinazofanywa na serikali zetu zote mbili za kuimarisha sekta ya michezo, mwamko wa Tanzania wa kuthamini faida ya michezo unaendelea kukua kila siku. Hivi sasa Watanzania wanafahamu fika kuwa michezo ni zaidi ya burudani. Michezo ni afya, nidhamu, mshikamano na uchumi, kwani hutoa fursa mbalimbali za kunufaika kwa wanamichezo na hata watu wengine. Aidha, kupitia michezo Tunajifunza uvumilivu, utii na kuheshimu sheria, mambo ambayo ni muhimu sana kwa wanajeshi na kila raia, ili jamii ibaki salama na kuondokana na migogoro mbalimbali. Kwa kuzingatia umuhimu wa sekta ya michezo, serikali imechukua hatua muhimu za kuimarisha miundombinu ya michezo ili iweze kukidhi viwango vya kimataifa, ikiwemo mashindano ya mpira wa miguu ya mataifa ya Afrika kwa wachezaji wanaocheza ligi za ndani, yani CHAN 2024 yaliyomalizika hivi karibuni, ambapo uwanja wa Amaan Complex ni miongoni mwa viwanja vilivyotumika kwa michezo hiyo. Aidha, hivi sasa tunayo fursa nyingine kwa ajili ya michezo ya AFCON 2027, ambapo mbali na uwanja huu tumeanza hatua za ujenzi wa uwanja mpya mkubwa zaidi wa michezo wenye hadhi ya kimataifa katika eneo la Fumba. Hatua hizi za serikali zinakwenda sambamba na ujenzi wa viwanja vingine vya michezo kama vile uwanja wa Gombani Pemba uliotumika kwa mashindano ya Kombe la Mapinduzi kwa mwaka 2025. Pia kuna viwanja vipya vya michezo Maisara, na serikali inaendelea na ujenzi wa viwanja vya michezo vipya kwa kila wilaya ambapo ujenzi wake uko katika hatua mbalimbali. Malengo ya serikali ni kuona kuwa michezo inafungua fursa mbalimbali hususan za kiuchumi, kukuza utalii, kuendeleza umoja na ushirikiano na kukuza diplomasia ya kiuchumi, ambapo michezo kama hii ya BAMATA ina fursa nzuri ya kuifikisha Tanzania katika nafasi hiyo. Ndugu wanamichezo na ndugu wananchi, katika kuleta mafanikio ya sekta ya michezo nchini, vyombo vya ulinzi na usalama vina mchango muhimu. Vyombo hivi vimekuwa washiriki wakubwa wa michezo mbalimbali kwa mashindano ya ndani na wawakilishi wa Tanzania katika michezo mbalimbali katika ngazi za kimataifa. Kwa kiasi kikubwa, vikosi vyetu vimekuwa ni chimbuko la vipaji vya wanamichezo bora hapa nchini. Sote ni mashahidi kuwa historia ya michezo ya Tanzania haiwezi kuandikwa na kukamilika bila kuwepo mchango wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Napenda kutumia fursa hii kuvipongeza vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa mchango wao mkubwa katika kufanikisha maendeleo ya sekta ya michezo hapa Tanzania na kuiletea heshima nchi yetu katika medani ya michezo kimataifa. Ndugu wanamichezo na ndugu wananchi, tunapozindua mashindano ya mwaka huu ya majeshi Tanzania, napenda kutumia fursa hii kutoa rai kwa washiriki wote kuzingatia malengo ya michezo hii ya kuimarisha umoja na mshikamano miongoni mwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama pamoja na Watanzania wote kwa ujumla. Aidha, niwaombe mcheze kwa nidhamu na kuhakikisha michezo hii inaendelea kuibua vipaji vya michezo mbalimbali kwa vijana wetu watakaoweza kuiwakilisha Tanzania kimataifa. Kwa niaba ya serikali, napenda kuwapongeza na kuwashukuru wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama kwa kuendelea kudumisha michezo hii muhimu kwa taifa letu. Baada ya kusema haya, sasa napenda kutamka kuwa mashindano ya michezo ya majeshi Tanzania mwaka wa 2025 yamefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa.
Zanzibar kukabidhi vifaa vya michezo kwa Mheshimiwa Rais ambaye naye atavikabidhi kwa mwenyekiti wa vyombo vya ulinzi na usalama. Makofi, makofi tafadhali.
Na mpenzi mtazamaji wa KVZ Online TV, nadhani kwamba umeweza kushuhudia michezo mbalimbali, lakini pia umeweza kumshuhudia Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alivyoweza kuwataka wana michezo. Nikiripoti kutoka viwanja vya Mao Zedong, Abdulatif Abdallah, habari na picha, KVZ.